Mambo ya mapenzi, watu wamependa vitu vingi, na kama tutavizungumza jinsi ya mapenzi watu walivyoingia, kuna bado aya ambazo zinazungumziana kuhusu matamanio na mpaka mambo mengine ambayo watu wanafanyiana. Mpaka leo watu wameona kule kwa halali mtu na mkewe hawaoni raha mpaka wapeane beki. Mtu anaahidi nitakununulia nyumba, we nibadilishie kaseti. Hatutaki kaseti, tunataka CD inakwenda moja kwa moja. Hatutaki kaseti zile za kubadilisha hii, ukaweka kitu pa. Wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah, haitotokana nafsi kuweza kufa mpaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini uchawi upo na dhulma zipo, tutakuja zungumziana siku nyingine. Waman yurid thawaba dunia, anasema wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajala, muda wake Mwenyezi Mungu anasema ameshaiandikia kwenye kitabu chake, au muda wake maalum umeshawekwa. Waman yurid thawaba dunia nuutihi minha, na yoyote yule ambaye anayetaka malipo ya dunia, nuutihi minha, tutampa malipo ya dunia. Kama anapenda malipo ya dunia, tutampa malipo ya dunia. Waman yurid thawaba al-akhirah nuutihi minha, na yoyote atayetaka malipo ya akhira, basi Mwenyezi Mungu anasema tuko tayari tutamlipa malipo ya akhira. Wasanajizi shakirin, Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwazidishia zaidi malipo kwa wale ambao wenye kushukuru. Asanteni sana, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuacha mabaya na tupende yale ya kheri, atupe mapenzi ya haki ya kupenda vile ambavyo vinavyostahili kupendwa, tena kwa mahaba yake Mwenyezi Mungu na amri yake na mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka.